Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Leo kama ambavyo mnaona tupo katika ofisi ya kanda ya bodaboda jiji kwa ajili ya kukabidhi pikipiki, na zinaonekana hapa kuna pikipiki TVS 11 pamoja na bajaji 2 kutoka TVS. Pikipiki zitakiwa ziwe 12, leo moja ya kwake inapatikana siku ya Jumatatu. Na jumla ya thamani ya hivi vitu tulivyovitoa leo ni milioni 61. Kwa hiyo tunaendelea bado kuwakaribisha vijana wengi waendelee kujitokeza kuja ofisi ya Tulia Trust kwa sababu tunaendelea kuwezesha vijana. Mwongozo ni ule ule, unafika kwenye ofisi yako ya kanda au hapa kwa mwenyekiti wa bodaboda jiji, naye atakusaidia namna ya kuweza kupata pikipiki, au fika ofisi ya Tulia Trust tutaweza kukusaidia.
Naitwa Aliko Oswald Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Mimi niweze tu kusema bado naendelea kushukuru kutoka Tulia Trust. Kiukweli mpaka leo hii tumeshapata vyombo vya pikipiki vingi sana, bajaji nyingi. Kwa bado naendelea kushukuru na bado naendelea kuahidi kwamba nitaendelea kusimamia marejesho kuhakikisha hamna anayesumbua kama tulivyofanya vizuri kuanzia tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Pia tunashukuru Tulia Trust kwa kuendelea kutuamini na kutupa nguvu zaidi, kwa sababu tukikopa wanatupa haraka na sisi tunaendelea kurejesha vizuri. Ila tu nitoe angalizo kwamba pamoja na kwamba tunashukuru hivi vyombo vinafika, lakini kuna baadhi ya watu wanaingiza siasa kwenye hivi vyombo. Hawa watu wanaoingiza siasa kwenye hivi vyombo naomba waache mara moja, kwa sababu sisi tunasaidiwa kama watu wa chini ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini mtu mwingine anaingiza siasa zake kwa maslahi yake binafsi, ili inakuwa litupendezi sisi kama wajasiriamali wadogo, hususan bajaji. Watu wanasema bajaji zinaenda barabarani zinafanya fujo, wanafanya migomo kwa sababu Tulia yupo hapo, kwa sababu amezikopesha Tulia. Hata hapa mnavyoona waandishi wa habari ni kwamba hizi bajaji Tulia hayupo hapa. Mimi ndo nazisimamia hizi bajaji na mimi ndo nazikopesha. Hamna dereva bajaji wala pikipiki ninayemwambia akafanye fujo barabarani au akafanye mgomo barabarani kwa sababu hizi bajaji zinatoka Tulia Trust. Sijawahi mwambia mtu yoyote hivyo, na leo naagiza vile vile. Yoyote anayekopa hiki chombo anahitaji kurejesha marejesho kwa wakati, na huko barabarani akafuate sheria kama inavyosema. Hamna aliye juu ya sheria. Wasitumie jina la mheshimiwa vibaya. Yeye ametudhamini tupate vyombo, sisi tuende kujikongoja, na mpaka sasa hivi wapo waliomaliza mikopo wana vyombo vya kwao kupitia Tulia Trust. Kwa hiyo tunataka sasa wasituponze sisi wengine kwa siasa zao, mambo yao wamalize huko huko. Sisi tunashukuru sana, na pia tunamwahidi mheshimiwa kuto kumwangusha, na wala hatutahitaji kuona mtu anamchafua mheshimiwa kupitia hivi vyombo. Yeye endelee kutuamini, awapuuze hao wanaovumisha hayo maneno. Asante sana.
Mimi naitwa Fredi Mwambene, ni bodaboda stendi kuu. Nimefarijika sana baada ya kupata huu mkopo wa Tulia Trust hii kwenye hii pikipiki, na si pikipiki ya kwanza, na pikipiki zaidi ya mbili tatu, lakini nimejivuta kwa sababu hii najua nitatoa changamoto kwa mtu mwingine. Haya ataiendesha na atapata kipato, lakini mlipaji ni mimi. Zinakwenda vizuri sana. Zinakwenda vizuri sana kwa sababu zimenisaidia hata kusomesha watoto. Navyosema pikipiki hizi zimesomesha mpaka watoto wamemaliza digrii ya biashara Iringa, na mwingine amemaliza form 6 mwaka jana, hii saizi yuko jeshini, na mwingine yuko form 3, lakini pikipiki hizi hizi ndio mikopo hii inayotusaidia wana. Kwa kweli Mungu awasaidie waendelee kutukopea. Wasiwe waoga, wasilete masuala ya siasa na masuala ya biashara ya kukopa. Ukope kitu si ukaongeze mke, ukope kitu uongeze kitu kingine ili uweze kufanya maendeleo yako.
Mimi naitwa Flaskeni Kabuka, ni mwenyeji wa Iunga Inyala. Ndio, mimi nimefurahi tu kwa hii kitu ambacho leo tumekipokea kutoka kwa hii taasisi ya Tulia Trust. Nimefurahi kwa sababu ni vitu ambavyo vinatoka kwa wakati, tuna mahitaji yetu, nafikiri kwa sasa tutaenda kufanya kazi kwa uaminifu.
Mimi nashukuru sana, namshukuru sana kwanza kiongozi wangu Aliko Fwanda. Namna tulivyo apply mkopo tukamwomba, alikuwa yuko vizuri hata kwa namna tunavyofuatilia, alikuwa atujibu jeuri, akatujibu tu vizuri, akasema vumilieni, na hakika leo imetimia, imekuwa hivi. Pia namshukuru sana mama yangu Tulia, hajachoka kutusikiliza sisi vijana wake, kwa sababu nilichukua pikipiki ya kwanza nikamaliza hizi, nimeingia kwenye bajaji, napo niko vizuri. Namshukuru sana. Na hata hivi sisi barabarani hatuwezi kuanza kwenda kusumbua, kwa sababu hapa nilipo nimejikamilisha, na leseni na cheti na kitambulisho cha bajaji cha kuwa mwendesha bajaji. Kikweli naahidi hatuwezi kumsumbua kiongozi, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa ni mwaminifu kwa maneno yake.
Hajawahi kutusumbua, anakuwa anatutia moyo. Kwa sababu bwana, vumilieni, na mimi naahidi mbele yake kabisa sitamsumbua, na hata wengine wanaohitaji bajaji hizi. Huyu kiongozi yuko vizuri na mama yetu Tulia yuko vizuri.